Heri wanaporejea katika msimu wao. Sasa nimekuuliza kuhusiana na mechi za raundi ya 16 knockout stages, ukipigwa unakwenda nyumbani, na itakuwa siku ya Jumapili mechi kubwa Ubelgiji dhidi ya Ureno. Na mimi hapa studio tukishirikiana na wenzetu wa Hisense, wadhamini rasmi wa dimba la Euro, ambao vile vile hawa ndio washirika wetu wa kipindi cha Zilizala Viwanjani. Je, ubashiri wako ni upi? Na Alex Wanyama kutoka pale Likuyani anasema home yuko home pale Mbanacho ndio home, Ronaldo atatamba. Alafu anasema tunapata clear sana. Ubelgiji iko robo finali, Njoro Kangari. Hii mechi itakuwa draw, mikwaju penalty itaamua. Ni Alois Mbele kutoka Taita. Asante mjomba. Ubelgiji watatoa ushindi. Ni Nelson akiwa pale Kitale. Alafu Wycliffe Kipngetich kutoka Sirikwa Molo. Bila shaka Ureno ndani ya robo finali na sio siri. Natazama Zilizala Viwanjani nikiwa Sirikwa Molo, Wycliffe Kipngetich. Mambo Bahaji, niko fresh mjomba, na wewe je? Leo ni Ijumaa, uko wapi? Unatesa ukiwa wapi? Portugal atamshinda Belgium. Ni Munyao kutoka pale Kibirichia. Ernest kutoka Meru Kangeta, jezi la Chelsea Ubelgiji ndani. Anasema ni Ernest kutoka Meru Kangeta. Hai, Alikitoto kutoka Kilifi mtaani anasema Cristiano Ronaldo mwisho wake umefika. Alafu na wengine wakisema naam. Sasa endelea kutuma ujumbe wako. Naambiwa kwa hivi sasa rafiki yangu Hassan Jumaa amekita kambi, yupo wima tayari kutuelezea kuhusiana na siku hii ya leo ya mashindano ya dunia ya Safari Rally yanaandaliwa hapa nchini Kenya miaka 19 baada ya mara mwisho kuandaliwa ikiwa ni 2002. Hassan Jumaa, leo imekuwa ni siku ambayo mazuri na mabaya. Hebu tuelezee, kwa sababu kuna Mkenya wetu mmoja Tajvir amepata ajali, alafu pia Neville amefanya vizuri kweli kweli. Hassani, hebu niambie mambo yako vipi mpaka sasa hivi kutoka Naivasha?
Naam, ni kweli umegonga ndipo mwenzangu Ahmed Bahajj, manake leo kivumbi kilikuwa kikali sana, jua kali sana lakini bado mbio hizi zinatawaliwa sana na wale wageni, manake nazungumzia kina Sebastien Ogier kutoka Ufaransa, Mwestonia huyu Ott Tanak, Thierry Neuville kutoka Ubelgiji na Takamoto Katsuta kutoka Japan. Hadi sasa tunapozungumza, yule ambaye yuko kidedea ni Thierry huyo Neuville kutoka Belgium huyo, kisha anafuata kwa karibu na Takamoto Katsuta kutoka Japan, Ott Tanak kutoka Estonia ambaye kwa mpigo upatu kushamiri, lakini mambo kidogo kidogo, unajua ajali za hapa na pale. Hizi barabara ni mtihani mkubwa sana kwa washiriki hawa wageni, lakini mashine zao na gari nzuri nzuri sana. Lakini kando na hayo, kama ulivyodokeza hapo awali, ni kwamba mwenzetu dereva wetu hapa nyumbani Tajvir Rai hapo awali gari lake lilibingirika mara kadhaa na kuyaga mashindano haya, na ni pigo kubwa, maanake ilikuwa ni mojawapo tu ya madereva ambao kwa pigiwa upatu kutoka hapa nchini kushamiri. Hivyo basi tuliweza kuzungumza na kakake ambaye ni Onkar Rai, ambaye ni dereva tajika hapa nchini kwa sasa. Pia ni jina moja ambalo wengi wanalipigia upatu kushamiri kutoka katika nchi ya Kenya ama ukanda huu wa Afrika Mashariki. Alizungumzia ajali ile ya kakake mdogo Tajvir Rai. Tusikie kauli ya Onkar Rai.
Shit, man.
Just had an unfortunate situation with my brother. Just praying that he's okay. Yeah, it's been a very tough morning for me, mentally as well. Just the last stages, just thinking that hoping he's okay. It's very off-putting. Obviously, I didn't want to do the stage and just want to be and check on him, but he's in the best of hands right now, and everyone's looking after him, so I know he'd want me to carry on. You know, some of the brows we went over, we had keep left, keep right, and the stones that have been thrown up on the road, and we hit them. I think that's where we got our puncture. So yeah, it's really challenging, and again, it's ever-changing conditions all the time, so we don't even know what to expect now the second time round. We're going to make some few changes to the car setup, but apart from that, let's see how it goes.
Na mbio hizi kama Nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba farasi ni kama ni watano, wakina Sebastian Ogier, Ott Tanak, Thierry Neuville na Takamoto Katsuta na Kalle Rovanpera. Hivyo basi nilizungumza na huyu Sebastian Ogier atueleze, je, upinzani ukoje haswa ukanda huu wa Afrika, manake barabara wanazozitumia ni barabara ambazo ni geni kwao, lakini wana magari mazuri. Hii hapa kauli ya Sebastian Ogier, Mfaransa huyu.
Par deux milieux, 50 mètres, droite 100, ok. Vers droite poste, spécial à fond, pour attention, droite 6 sur gauche.
Pour 3 tours 50 arbre, en droite tourne, vers 133 max, ferme max bon, et crochet 130 plus.
It was an okay start for us, but then unfortunately we had an issue with damper, and I had to slow down a lot and nurse the car to the service to try to now fix it. And yeah, we expect even more complicated condition this afternoon, so it's going to be a long day, I think. Well, now we're going to change suspension, which are broken for sure, but this afternoon we expect even more rough conditions. So, like I say, more than ever, we have to keep the eyes open and try to solve. You see how many problems already happened this morning for a lot of cars.
We had a situation with some buffaloes in the last stage, and yeah.
Hassan, naam, ni Hassan Juma kutoka Naivasha. Naam Hassan, unanipata? Naam, Hassan Juma kidogo ametupoteza, alikuwa anatueleza jinsi mambo yalivyo. Tumeona Onkarai akizungumzia kakake Rajveer alipata ajali, pia Sebastian Ogier ambaye yeye ndio bingwa mtetezi, tumesikia kauli yake na tumeona alivyopambana, na tulikuwa tunataka sana kusikia kwake Thierry Neuville, Mholanzi huyu ambaye yeye ndio amekuwa kidedea katika siku hii. Hassan tumempoteza, yeye ndio alikuwa amezungumza naye. Labda tutampata baadaye baadaye pia atusimulie zaidi mambo yako vipi mpaka hivi sasa. Kipindi unatazama ni Zilizala Viwanjani. Kumbuka kwa hisani ya Hisense hapo kesho, siku ya Jumaa, kesho Italia dhidi ya Austria, siku ya Jumapili tunamkutanisha Ubelgiji na Ureno. Sasa wewe uko pande gani? Je, Ubelgiji atatoboa dhidi ya Ureno? Nasoma ujumbe mmoja alafu tupate mapumziko. Ubelgiji to win ni Levis kutoka West Pokot. Zilizala Viwanjani, heko kwa Olunga. Belgium 3 Portugal 1 ni Alex Mutinda kutoka Kitengela. Langat kutoka Nakuru, natakia Belgiji ushindi, mechi itakuwa draw. Joseph Muthama Kilonzo kutoka Kangundo Ndunduni. Zilizala ndio kusema. Mimi naitwa Freeman kutoka pale Kayole, naomba jezi ya Italia. Jackson, game ya Germany itakuwa draw, Portugal to win. Kautela kutoka Mombasani, Ubelgiji watakoruza vibaya Ureno na Cristiano akate tikiti tayari kurejea Ureno mapema. Ni Bill Amunyuzu, natazama Zilizala na nyanya yangu Agnes Ngoya, tuwatakia Ubelgiji ushindi. Msalimie nyanya yako Bi Agnes Mambi, namtakia kila la kheri, tena tunampenda sana. England ni Nare watashinda Euro. Faruk kutoka Nairobi. Mike Mbuvi, huyu ni Sonko ama Mike Mbuvi kutoka Oloitoktok. Ala, okay, kuna mwingine anasema ndiko ndani ya Zilizala Viwanjani pamoja na Langat kutoka Nakuru, natakia Belgium ushindi. Hassan Babununu kutoka kule na Kibadala, Sharif Kibadala, sijui wako wapi, sijui si wapenzi wa mashindano haya Safari, lakini hata hivyo kila mmoja anatazama. Tukirejea shabiki wangu, narudi kwa Hassan Naivasha atupatie uhondo kutoka pale. Tunapiga upande wa pili, sijui Jeff Mogire ameingia kichochoro gani, naye pia atupatie mbwembwe za Euro. Kipindi Zilizala Viwanjani kwa ushirika na Hisense tunakuletea mechi mubashara raundi ya 16 bora, Italia Austria kesho, Ubelgiji na Ureno. Ni Zilizala Viwanjani, ni cheche popote pale ulipo shabiki wangu, changamka, piga mstari chini yake wewe.